Mpaka hivi sasa katika timu zote za ndani, si ndio? Katika timu zote za ndani kuna kitu ambacho anachokifanya kama kiungo katika michuano ya kimataifa. Ndio ukweli, ndio kiungo ambaye ana goli mbili. Au kuna kiungo mwingine ambaye ana goli mbili ya mabingwa barani Afrika? Hakuna.
Hakuna.
Maana yake nini? Aziz Andabwile mitano tena. Moja kati ya viungo bora. Yes.
Ambokile, tumemsikia pia jana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kwamba mfumo umetiki, lakini bado mashabiki hawaridhishwi na kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Ni mfumo gani ambao unazungumzia yeye?
Sasa nadhani ni swali la Ally Kamwe, anapaswa kulijibu Ally Kamwe.
Wewe umeuona mfumo umetiki?
Sasa mimi sikulisema hilo swala.
Ndio nakuuliza sasa, umeuona pale mfumo?
Sasa mfumo Ally Kamwe alikuwa amesha mfumo gani? Aliyesema neno kamoja, sio swali langu.
Tuzungumzie game ya kesho ambayo mtani wa Yanga anaenda kucheza, yani Simba Sports Club, ikiwa moja ya silaha yake muhimu ni mashabiki. Anaenda kucheza huo mchezo bila mashabiki, na tulitazama mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu. Kwa upande wako unaotazama unaenda kuwa mchezo wa aina gani?
Yeah, kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba Sports Club ina possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya, na hii ni kutokana na namna ambavyo ubora wa kikosi chao, namna ambavyo walichokuwa nacho, lakini pia ukomavu katika mashindano haya ya kimataifa. Kumbuka, kucheza bila washabiki sio sababu ya timu kutopata matokeo chanya. Kwa hiyo naamini mpango kazi wa kocha Hemed Suleiman Morocco na kikosi chake na uzoefu wa wachezaji wa Simba katika mashindano haya, Gaborone United kwa mimi namna ambavyo ninavyotazama kiuhalisia, kuifunga Simba Benjamin Mkapa itakuwa ni story kubwa sana. Licha kuwa naamini kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba, kwa sababu ishatanguliza mguu mmoja mbele, ni mechi ambayo naona kabisa Simba ina possibility kubwa ya kuweza kushinda, lakini ni kwamba kuna kila sababu ya angalizo kwa maana kwamba katika kuweza kutofanya makosa sana katika upande mzima kikosi cha Simba Sports Club. Ukitazama katika mechi iliyopita, licha ya Simba waliweza kupata on target moja ya kuweza kuitumia, lakini bado walikuwa na makosa mengi ya kuwafanya Gaborone United kuweza kuwafikia katika lango lao. Kwa hiyo kupunguza makosa kama wakiwa nako Simba wanaweza kupata matokeo chanya zaidi, lakini ninaona kabisa katika hatua hizi za awali ni mapema kusema Simba kwenda kuondoshwa hapa. Yako mengi sana ambayo Simba watayafanya kwa kwamba kuthibitisha ubora wao ili kuweza kushinda katika mechi hiyo.
Sawa, kuna tetesi za ujio wa kocha Gamondi hapo maeneo ya Msimbazi. Kwa haraka unapotazama, Gamondi anaweza akawa kocha sahihi kwenda kuitumikia Simba?
Siwezi kusema sio kocha sahihi kwa sababu ni kocha mkubwa ambaye amethibitisha ubora wake na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo itategemea sasa kama dili itakwenda kutiki ama la. Lakini moja kati ya kitu ambacho nachoweza kukisema ni kwamba kocha Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo mimi kwa tafiti zangu ambazo nimeweza kuzifanya, ni kocha ambaye anapenda sana kunyooka, kupata maelezo yaliyo sahihi, lakini pia ni kocha ambaye hapendi Uswahili, lakini pia ni kocha ambaye anapenda sana starehe. Kwa hiyo Simba wajipange nalo hilo. Simba wajipange nalo hilo, kwa sababu Young Africans kuna kipindi ikaitwa Kimoko team kwa sababu ya wachezaji wa Young Africans kushinda na kocha maeneo ya Afrika sana kule. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, Simba wajipange na hayo mambo. Cha kwanza ni kulipa bonus kwa wakati, lakini pia kunyosha maelezo. Moja kati ya vitu ambavyo wazungu hawavipendi ni kuwa na uswahili, ndicho ambacho kimemuondosha kocha Fadlu Davids. Kwa kama wataondokana na uswahili, kama wataondokana na masuala mazima ya migongano ya kimaslahi ya 10% katika usajili ambao wameufanya msimu huu, naona kabisa kwamba wanaweza wakafanikiwa na kocha Miguel Gamondi kama dili hili kitike. Lakini so far Miguel Gamondi moja kati ya makocha bora ambao wamewahi kupita katika ligi yetu, na naamini kama Simba watampa ushirikiano wa kutosha bila sabotage, anaweza akawafanyia kitu ambacho ni bora pia, licha kuwa naamini ni ngumu kutoka Singida Black Stars.
Kwenye listi ya makocha naweza nikakutajia listi ya makocha afu wewe ukatupa yupi anahisi anaweza ambaye anaweza akawa bora zaidi kati yao.
Kumbe kuna listi ya makocha, ni ngumu kutoboa hiyo eh?
Kuna Nabi, kuna Gamondi, kuna kocha wa timu ya taifa ya Kenya, kuna kocha wa ASEC Mimosas. Kati ya makocha wanne, yupi anaweza akawa kocha sahihi kwa Simba?
Mimi nachoona ni kwamba makocha wote ambao wameorodhesha ni makocha wakubwa ambao wenye uzoefu wa kutosha. Unajua kocha hawezi kufanikiwa kama hakuna ushirikiano wa kimanagement. Kwa hiyo ukawa na kocha mzuri lakini kama management poor, mtafeli tu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia moja kati ya kitu ambacho kimewasaidia Yanga katika msimu uliopita ni management kuwa bora. Unaelewa vizuri? Makocha watatu wamepita pale. Kuna kocha ambaye akapitia misukosuko, Miguel Gamondi kaondoka, akaja kocha mwingine, timu ikashinda. Si ndio? Akaja kocha Said Ramovic, si ndio? Timu ikashinda. Akaja Miloud Hamdi, timu ikashinda. Kwa nini? Ni management kujua majukumu yao. Hakuna kiongozi wa Yanga ambaye anapigania 10% ya mchezaji fulani.
Umenipata vizuri? Kwa kama ni hivyo, ni rahisi sana hiyo timu kuweza kupata matokeo chanya, lakini vinginevyo kila mchezaji ana kiongozi, yani kila kiongozi ana mchezaji wake. CPA Masudi ana mchezaji wake, Asha Baraka ana mchezaji wake. Ni rahisi sana kuirubuni hiyo timu. Huo ndio uhalisia.
Kwa kuna sehemu kule kuna 10% zinatoka kwa
Fanya utafiti utakwenda kufahamu hilo jambo.
Okay.
Nakusikiliza. Ile swali. Niondoke zangu. Asalamu alaikum. Tukutane kesho.